Jana nilisema na nitaendelea kusema, iko task force, mawaziri wako ndani ya serikali wanaopenda Dar es Salaam Young Africans wanatulazimisha sisi tufungwe. Nanyi mawaziri wa Simba tokeni hadharani mpambane.
Lakini hapo hapo
Inauma. Leo hii wallahi niape, Mungu angekuwa naomba ningeenda Pacome hakuwa offside. Hakuwa offside.
Umepata hujapata wasaa kuangalia marudio vizuri.
Brother, mimi nimeangalia, nimejiridhisha. Mimi mtu wa mpira na miaka 83 nafuatilia mpira. Kitu ambacho kilichofanyika hapa ni mpango mahususi ya task force, watu 10 ambao ni mawaziri wako ndani ya serikali wanalazimisha Simba afungwe. Niliamini kwamba tutapata matokeo kwa namna ambavyo tulivyokuwa na timu bora na maamuzi yatakwenda kufuatiliwa kwa nani, 90% mwamuzi ataenda kufanya nini? Maamuzi katika football. Sisi mashabiki wa Simba tunaamini sheria 17 za mpira hazikwenda kufanya kazi. Leo mmemwona mwamuzi Arajiga anawabembeleza wachezaji wa Yanga Leo tumeshuhudia dakika 90 Machela amembeba nani?
Wainuke wacheze. Hamza
Hamza tu. Si ndio? Jana nilisema na nitaendelea kusema, iko task force, mawaziri wako ndani ya serikali wanaopenda Dar es Salaam Young Africans wanatulazimisha sisi tufungwe. Nanyi mawaziri wa Simba tokeni hadharani mpambane.
Lakini hapo hapo
Inauma. Leo hii wallahi niape, Mungu angekuwa naomba sisi wakimbizi nchi, au kwa sababu majina yenu nyinyi wananchi mnalazimishwa sisi tufungwe.
Kumbe
Tumekuja kwenye dunia siku moja, tutaondoka siku moja. Pale nimefanya mimi station Clock Tower, kuna kaburi moja lipo, mnalijua lile? Lile kaburi lina miaka 200. Nionyeshe mwanadamu mwenye miaka 180. Dunia tunapita. Endeleeni kutunyanyasa, endeleeni kututesa, kwa sababu jina lenu nyinyi mnajiita nini? Wananchi.
Lakini Arajiga ni jamaa yako na hii clip lazima ataiona kwa namna ambavyo unamshutumu na atakushangaa Kisugu.
Kwa nini muogope nani? Nabii?
Hajamsingizia.
Sheria 17 zimefichwa mfukoni, ziko wazi. Kwani anatakiwa Yesu apewa dhamana tu kwa mujibu wa sheria namba 5 ndo akafanya maamuzi. Lakini kafanya maamuzi ya kinamna gani? Ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Sisi tutaendelea kuisupport timu yetu.
Kisugu tuna.